Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji mahali popote ulipo, ni furaha iliyoje wakati sawa na huu tunapojiunga tena kwenye kipindi Mpango Mzima Kudzacha. Kumbuka ni saa 1:04 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Mtazamaji, siku ya leo Ijumaa tarehe 7 mwezi Julai mwaka wa 2023 ni siku ya historia kubwa mbili duniani, ama nchini Kenya na duniani. Historia kubwa ya kwanza, mtazamaji, ni kwamba ya dunia, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni, yani UNESCO, tarehe 23 mwezi Novemba mwaka wa 2021 lilitangaza rasmi kwamba tarehe 7 Julai kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili duniani. Swali ni je, lugha ya Kiswahili ina nafasi gani katika maendeleo kote ulimwenguni? Zaidi ya yote, kumbuka Afrika Mashariki kuna mataifa mawili, nazungumzia kuhusu taifa letu tukufu la Kenya na Tanzania, ambapo Kiswahili ni lugha ya taifa. Vile vile pia kuna takriban mataifa 16 barani Afrika ambayo sasa yamerasimisha Kiswahili kuwa lugha rasmi. Zaidi ya yote, kumbuka ni lugha rasmi ambayo inatumika katika vikao vya Afrika Mashariki. Mtazamaji, shirika la utangazaji nchini KBC siku ya leo tumejizatiti kindakindaki kwamba leo hii tutaungana na waulimwengu wote duniani kuweza kuiadhimisha siku hii. Kwa hiyo mtazamaji, nakusihi mahali popote ulipo leo, angalau jizatiti uweze kuzungumza Kiswahili sanifu jamani, hata kama ni sentensi mbili kila baada ya saa, angalau tuweze kuipa heshima lugha hii ya Kiswahili. Kumbuka kuna mengi ambayo yatakuwa yanafanyika kule mjini Mombasa na kupitia redio yetu KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, vile vile pia Pwani FM kule mjini Mombasa na runinga ya KBC Channel 1. Kuna zawadi kemkem tumekuandalia leo hii kwa kuweza tu kuikuza na kuitunza lugha sanifu ya Kiswahili. Mimi kama Rashid Mwamkondo najivunia Kiswahili lugha yangu. Lakini tuyaache hayo mtazamaji, kwa sasa ndani ya studio niko na mgeni Bwana Richard Onyola ambaye yeye anatoka katika taasisi moja ya mtaani ambayo kazi yake kubwa ni kufanya nini? Ni kuhakikisha anachukua watoto wale wa kurandaranda, wale ambao wamepoteza matumaini, vijana katika jamii, angalau kuweza kuwapatia mafunzo mbalimbali ili kuachana na utumizi wa madawa ya kulevya, kuachana na usherati na vile vile pia kuachana na uhalifu wa hali ya juu. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, Bwana Richard, karibu sana ndani ya runinga ya KBC Channel.
Asante sana, nashukuru.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama salmini.
Unakotoka mvua, baridi ama kuna jua?
Kuna manyunyu, manyunyu ndio ipo.
Ndio.
Yes.
Lakini uko salama kabisa?
Niko salama kabisa, nashukuru kabisa. Yes.
Labda karibu sana kwa yule ambaye anakutazama kwa sasa, kwa majina yako kamili, ujitambulishe, unatoka wapi na ni nini ambacho huwa mnafanya?
Kwa majina naitwa Richard Onyola. Mimi nafanya na taasisi inayoitwa Technical Community Training Institute. Taasisi hii ambayo tunaifanya, tunasaidia vijana wa mitaani, vijana ambao kidogo wamepoteza matumaini kimaisha, na wale wamejiingiza na mambo kama ya wizi, ya wasichana wale na mambo ya mimba za mapema.
Za mapema. Naam.
Na kwa yote ni ile kujaribu kuona kwa kiasi kidogo, kwa sababu hatuwezi fanya kila kitu mara moja na kusaidia kote, but kwa kiasi kidogo tunafanya kuweza wale watakuwa na, kwa sababu si wote wako na ile shauku ama ile tamaa ya kutaka kuachana na yale wanapitia. Kwa sababu wengine ni wale watu wanajiweza, lakini ni kwa sababu ya labda mambo wanapitia manyumbani mwao. So inawabidi watoke manyumbani mwao wakuje either kwa barabarani, wanajikuta wako kwa haya mambo.
Ndio.
So yetu ni kuwasaidia kwa kiwango ambacho tunaweza. Na vile tulipozianza tulikuwa tunaifanyia kule Sarakasi Dome.
Huko ni wapi?
Sarakasi Dome iko Ngara. Yes. So vile tulianza na kuwaalika. Na vile tuliwaalika tukasema tucheze na akili yao. Tukasema kila mmoja atafute shilingi 500. Na vile wale walikuja na shilingi 500, tukawachezesha mchezo kwa kimombo inaitwa puzzle. Na hiyo puzzle tunahakikisha hawawezi kushinda kwa wiki moja. Tulikuwa tunajaribu kutest patience yao.
Ndio.
Kama sasa wale waliobakia ndio tukaanza na wao.
Ndio sasa tukaanza kuwapatia hayo mafunzo na wengi wakaanza kufurahia hayo mafunzo, na tuliwafunza masonry, tukawafunza scaffolding, tukawafunza mambo ya stima, electrical, tukawafunza art, kupiga picha. Hapo ndio tulianzia na tukiendelea ndio wakati wale wanahitimu tunawapatia changamoto ya kuleta wengine, na changamoto ambayo tunawapatia ni pia wafanye vile walifanya kwanza, wawalipie wale wanaenda kuwaleta. Sababu ya kufanya hivyo ili ndio yule anayelipiwa akikataa kwa mfano kuja, huyo yule aliyemlipia atakuwa na hiyo jukumu ya kumshikilia na kumwambia lazima ufanye kitu, nimetoa hii pesa, lazima ukuje. Hiyo pesa ya shilingi 500 ile tu kuwafanya wawe responsible.
Ndio.
Yes. So hivyo ndio hivyo hicho tuliweza kuwafikia na tukaweza kuwafikia wengi.
Hiyo safari.
Yeah.
Labda hadi kufikia sasa mna vijana wangapi, na je, pengine ni vijana mchanganyiko wanaume kwa
Yeah, ni mchanganyiko wa wanawake kwa wanaume. Kabla COVID tuliweza kufikia zaidi ya 200.
Ndio.
Na hapo ndio kushirikiana na wana network fulani ambayo iliyokuwa Qatar, na hiyo ilikuwa haswa kwa mambo ya kombe la dunia.
Ndio. Ndio.
Waliweza kuja wakaketi wakaona vile hawa vijana kwa kweli wameweza kubadilika na wakaweza kupata ujuzi wa kufanya hayo mambo. Hapo ndio waliweza kuona kweli hawa vijana wamebadilika, na 200 ya hao vijana walienda Qatar. Hiyo organization iliweza kuwatafutia passport, ikawalipia ndege na accommodation, wakaenda kuwa mafundi pale kusaidia ujenzi wa mastadium za World Cup. Na hapo ndio tukaona hili jambo ni kitu muhimu. Furaha yetu ni kuona kwamba wengi tuliweza kuguza angalau vijana fulani na maisha yao yakabadilika. So kuna wale waliobakia kule na kuna wale waliokuja nyumbani. Yeah, so hivyo ndio tuliweza kuwagusia. So ni zaidi ya 200.
Mbili, naam.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kiliwapelekea mpaka mkahakikisha kwamba mnataka kuchukua vijana ambao wamepoteza matumaini katika maisha, kuwaleta pamoja angalau ndoto zao kuweza kutimia, kama unavyosema kwamba kuna wengine ambao mliwapeleka mataifa ya ughaibuni ambao kwa sasa wanajishughulisha kule, saizi labda wangekuwa wamepigwa risasi nchini Kenya?
Yes. Kabisa. Naweza sema ni ile tu utu wa maisha. Unaweza kuwa umeketi ama unaweza kuwa unapita barabarani na unaanza kufikiria huyu mtoto ama huyu kijana anaweza kuwa kuna changamoto anapitia ile imemleta barabarani na ama inamfanya avute madawa za kulevya. Ni nini tunaweza fanya kwa sehemu ndogo ambayo tunajiweza? Na ndiposa mkubwa wangu kwa sababu akona hizo network kidogo, akasema anaweza set up hizi vitu na wasanii na wasaidizi wengine ili hii organization iweze kusonga. Hivyo ndio tulivyoanza kufanya haya mambo.
Ndio.
Yes.
Bila shaka mtazamaji, kama unavyoona ndugu yangu Richard hapa, na leo nilimwambia ulipokuja, kwa vile leo ni siku ya Kiswahili, ila jina lako Onyola liweke kando, leo utajizatiti kuzungumza Kiswahili, na nashukuru anajizatiti kweli kweli, na nimependa jinsi alivyotumia msamiati shauku, na vile vile pia nimeweza kufurahia alivyotumia msamiati tamaa.
Yes.
Si watu wengi ambao wanatoka katika maeneo haya wanaweza akakwambia neno shauku. Mtazamaji, kama tulivyokuambia ni kwamba shirika la utangazaji nchini KBC hii leo tarehe 7 Julai mwaka 2023, ikiwa ni pamoja na Radio Taifa, Pwani FM, tuko katika mstari wa mbele kuungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya Kiswahili ambapo ilianza kuadhimishwa rasmi mwaka wa 2022. Nakumbuka wakati ule waziri wa utalii Mheshimiwa Najib Balala na vile vile pia waziri Amina Mohamed.
Waliongoza sherehe hii, na sherehe ya mwaka huu itaongozwa naye Waziri wa Utalii, Utamaduni na Wanyamapori, Mheshimiwa Penina Malonza, ambaye hii leo kuanzia saa 1:30 atakuwa katika studio zetu za Radio Taifa Sauti ya Mkenya kuweza kuzungumzia kuhusiana na siku hii. Turudi kwako Bwana Richard. Je, tangu mwanze kuwachukua hawa vijana, kuna changamoto gani ambazo mnazipitia na mna wito gani kwa jamii?
Yes. Changamoto ya kwanza, ile yenye tuliona ndio immediate, hawana patience. Wengi wao hawana hiyo patience ya kungoja kuona pale wanaweza fikia ama kusaidiwa, kwa sababu wengine wanataka suluhisho ya haraka haraka.
Ndio.
Yes. So hiyo ndio changamoto ya kwanza, kwa sababu wengi wao hawana patience ya kungoja kuelekezwa na kusaidiwa. Hiyo ndio changamoto ya kwanza, kwa sababu unaweza kuwa umejisatiti unataka kufanya hili, lakini unajikuta uwezi kutimiza ile kwa sababu ya patience. Lakini pia inatufunza sehemu yetu kuwavumilia na kutembea na wao mpaka wabadilike. Alafu changamoto ya pili, wengi si rahisi wabadilike mara hiyo hiyo, kwa sababu bado watakuwa wanatumia yale mihadarati. So bado lazima tutembee na wao polepole, tukiwafunza vile ya kuiacha polepole na kuna wengi wameiacha polepole. Hizo ndio changamoto ile main yenye ambayo tunapitia.
Na labda kuna wafadhili ambao wanajitokeza kuwasaidia, kwa sababu kuchukua vijana kama hao kujitolea, kuna binadamu wengine huchoka. Mtu kama mimi naweza kusaidia siku mbili, siku ya tatu nikachoka, nikakwambia jitafutie kivyako.
Wakati huo ikianza hakukuwa na mfadhili. Ni mkubwa wangu ndiye aliyekuwa akifanikisha hayo yote. Alafu iliwezekana wakati kuna mfadhili mwingine alikuja akasikia kile tunachofanya, akakuja kuona, akaona okay, kumbe inawezekana, ndio akakuja akasaidia kidogo.
Ndio.
Na ndio hapo hiyo connection ya ujenzi wa stadium Gata ikatokea.
Ndio.
So hiyo ndio ilifanya hata uangalii ile burden ya why unataka, kwa sababu unaona hapa kuna mwanya ya kubadilisha watu vizuri, na wakifaidika watakuja kubadilisha wenzao.
Naam.
Hapo hivyo ndio ilikuwa ndio, but chenye ilikuja ikaislowisha chini ni COVID.
Ndio.
But sasa wakati ikasimama, but sasa tuja tukapatana na taasisi nyingine inaitwa ya
Masese.
Masese za Abdalla. Hapo ndio tukapata kumbe tunafanya kitu ambacho ni kama saa tunaambatanishana kwa kitu kimoja. Ambapo vile tulipatana na Masese za Abdalla, tukaongea, tukaenda tukaona kile wanachofanya kule Huruma, tukabakia haya, okay, sasa tunaweza rudi kuifanya kile kitu tunachotaka kufanya kwa ukubwa, kwa upana, kushinda vile tulikuwa tunazofanya, kwa sababu kuna kitu inasema umoja ni nguvu.
Ndio.
So utengano, so tukaona tukiweza kuwa pamoja nao tutaweza kuwafikia vijana wengi, haswa kwa mitaa ya mabanda.
Naam.
Na si wote wa mitaa ya mabanda ndio wameharibika, hata kuna wale tu wanatoka kwa familia tu nzuri, lakini ni vile lazima tu kuwe na mtu wa kuwashikilia ili waweze kutoka kwa yale tabia ambayo haifai katika jamii.
Naam.
Yeah.
Umesema ni mpango wa kijamii na mkashirikiana na Masese Abdalla pale maeneo ya Huruma.
Yes.
Na je, ni kitu gani ambao kinafanyika pale kwa vijana, mnawafanyia nini mbali na vile ulivyoniambia ile taasisi ya kwanza kabla ya COVID ilikuwa mnawapatia mafunzo mbalimbali ya kujiendeleza kijamii?
Kule kwa Masese za Abdalla, wao walichukua mwelekeo wa sport, michezo.
Michezo. Naam.
So tukapata wanafanya mambo ya gym, weightlifting, hayo michezo yote. So wakati tuliongea tukapata kuona kile tunachofanya ni sawa na wao. Tukiweza
Kuleta pamoja, kuiunganisha.
kuileta pamoja, kuiunganisha, tutaweza kufanya zaidi.
Apart from wao kufanya michezo, hata masomo za vitu vingine inaweza bado wasaidia, kwa sababu michezo, kuna michezo zingine utazifanya mpaka kiwango fulani, na kutoka kule unahitaji kitu ambacho itakusaidia kwenda zaidi ya hapo.
Kweli.
So ndio tukasema wacha tushirikiane na wao ili tuweze kusaidia vijana kwa uzao.
Naam.
Masese ikifanya sehemu ya spoti na michezo, sisi tunaweza fanya sehemu za ni kama elimu. Hii tunaweza sema ni kama elimu.
Ndio.
Ndio wote waweze kupata naweza sema utafiti ama masomo hayo yote ili waweze kunufaika huko mbele.
Anaweza kupata ujuzi.
Ujuzi, yes, kupata ujuzi zaidi, kwa sababu pia wao wanafanya mambo ya arts.
Naam.
Kuna waimbaji pale, kuna ya sanaa.
Ndio. Sanaa hizo.
Na huku tunaweza pia wafunza hiyo sanaa ya kimuziki kabisa, waweze sasa kujiendeleza kutoka hapo kwenda mbele kabisa.
Ndio.
So kuna mambo mengi ambayo tunaenda kufanya pamoja nao. Na haswa kuna siku ya mchezo wa Masese za Abdalla imeandaa mwezi wa 8 tarehe 12, ambapo wanamichezo wa hiyo mitaa za Huruma, Dandora, Mathare, Korogocho na wengine kutoka Githurai watakuja kwa hayo
Naam. Hiyo hafla.
hiyo hafla. So tutakuwa pia pamoja nao. Kutoka pale tutawapresentia wale watataka kuja kusoma hii sehemu zingine ya kusoma, ndio tuweze kuwasaidia.
Ndio.
Na kutoka pale, kwa sababu tushaanza kuongea na kampuni kadhaa. Kuna wale wako tayari kuwachukua wengine na kuwapa kazi.
Ndio.
Yes, kuna makampuni, najua kampuni moja ambaye ashasema nitachukua mmoja ama wawili niwapatie kazi.
Ndio.
So long because atakuwa kule kujionea kile ambacho kinafanyika katika jamii.
Ndio. Kuna jamii ambayo huwa inatengwa sana, jamii ya walemavu, na wapo vijana ambao pengine wamepoteza matumaini kutokana na hali zao za ulemavu. Wengine wameamua acha kile kitu tutafanya sisi, tujidunge sindano ama tuvute bangi ama tufanye chochote. Sijui katika hii mipango ya kuweza kuwasaidia wa vijana mmewapatia kipaumbele walemavu?
Walemavu, ni vile nimesahau kuisema, walemavu kwanza ndio wako na kipawa ya mbele sana, kwa sababu hata hiyo siku kutakuwa na kama dondi, kutakuwa na dondi ya hata ya walemavu, kutakuwa na kuinua vichuma ya walemavu, kutakuwa na michezo mingi ambayo yatakuwa walemavu watahusika.
Ndio.
Watahusika hata kwa sababu kwanza kuna mmoja mwimbaji mzuri sana. Hiyo siku wale wataweza kuja watajionea wenyewe.
Ndio.
So kutakuwa na mashindano ambao walemavu wako katika hiyo shughuli, haswa Masese za Abdalla ambao ndio nasema walitusaidia sisi kuona kwa upana vile tunaweza shirikiana na wao ndio tuweze kuguza watu wengi. So walemavu wako kwa hiyo mipango. Ndivyo.
Naam, mtazamaji, ni ndugu Richard Onyolde ambaye anawakilisha taasisi ile. Wamekuja pamoja kuhakikisha kwamba wanawapatia matumaini vijana ambao wamepoteza matumaini. Wapo vijana ambao pengine walizaliwa na wazazi ambao wazazi hao wakatengana kwa sababu moja ama nyingine, wakaona kwamba wazazi walitengana na hatuna mwelekeo, wacha tuingie barabarani, wacha tushiriki katika masuala ya kihalifu, wacha tutumie dawa za kulevya, wacha tutumie hiki na kile. Lakini mtazamaji, ni swala ambalo lazima jamii tuweze kuwa kipaumbele kote nchini Kenya, kwa sababu wengine wao wanafanya hivi si kwa kutaka kwao, ni kutokana na mazingira na hali zilivyo. Mtazamaji, ndio swala ambalo tunalizungumza hapa, na ikiwa na ndugu Richard Onyolde ambaye ni kutoka taasisi ya kijamii, hususan wale vijana ambao wako katika mitaa ya mabanda, na ni wote wake kwa waume, na vile vile pia kama uliweza kusikia kutoka kwake jamii ya walemavu. Na pengine baada ya hapa washapata vibarua ama washapata mahali pa kuweza kujikimu.
Yep.
Je, mumeona kwamba yale maswala ya utumizi wa mihadarati, uhalifu, baada ya kuanzisha mipango kama hii imepungua kwa njia moja ama nyingine?
Imepungua. Kwa kwetu sisi tunaweza sema imepungua kwa ukubwa sana kulingana na kile kiwango tuliwapata na kile kiwango wamefikia.
Naam.
Tunaweza sema kuna ushuhuda mkubwa sana. Kwa mfano kule kwa Masese za Abdalla, kule kwa Masese kuna yule wa kuinua misuli alikuwa amejihusisha na mambo ya uwizi, lakini sasa hivi aliacha.
Ndio.
Akanunua hata pikipiki, anaweza jitafutia pesa hela zake vizuri, na yeye huinua hata uzito wa kilo 200.
Ndio. Ndio. Mm.
Unaona? So kwetu sisi kuna haiwezi kuwa mara kwa, yani immediately mtu anabadilika, lakini kuna hiyo transition, unaona kuna mabadiliko makubwa na mtu mwenyewe anaanza kuwa responsible, hata yeye pia anaanza kusaidia wengine kutoka kwa hayo mambo. Na ndiposa tunasema tunapoendelea tunasema hatuwasaidii tu kutoka, but kwa vile tunavyoweza ili kuwaweka mahali fulani fulani, kuongea na makampuni zingine ziweze kuwachukua, kuwapa kazi, kwa sababu kuna talanta mingi sana kule.
Naam. Ndio.
Wapiga picha wazuri sana, waimbaji wazuri sana, kuna talanta mingi sana ambazo ziko kwa West, lakini zinaweza fufuliwa na ziweze kutumika vizuri na wawe pia kielelezo ama mfano mzuri kwa vijana wengine katika jamii ilipo.
Ndio. Ndio. Sitaki kutumia mfano mbaya. Waswahili wanasema kwamba anayemjua mwizi ni mwizi, lakini sikutaka kutumia mfano huo, lakini nimeutumia tu.
Yes.
Hawa vijana ambao pengine walikuwa wakishiriki katika masuala mbalimbali, umeweza kutumia mfano wa kijana ambaye kwa sasa amejinunulia pikipiki, anajitafutia riziki na alikuwa katika lile kundi.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Je, mmeweza kuwatumia kwa sababu wanawajua wenzao ambao wako katika hali zile, mmeweza kuwatumia kuwavuta wale wenzao kuja kubadilika?
Hiyo ndio mbinu moja ambayo tunaitumia, kwa sababu hata hiyo siku wakati tutafanya hiyo hafla,
Naam.
sehemu ya ulinzi lazima tuwatumie wao. Wao ndio wanawajua wale kama mfano wezi ni kina nani.
Ndio.
Hao wale wakiwa walinzi wataweza kuweka ulinzi mzuri, kwa sababu ni wao wanawaelewa na wao ndio wanaweza kugusa wale wengine na kwa upana ama kwa vile inaendelea wanaweza kuwagusa wengine, wanakuja pole pole, unaona tu, kwa sababu huyu mwingine anaona hey, huyu alikuwa mwenzetu lakini anabadilika.
Ndio.
So ni nini amefanya ambacho, so unapata pia anakuja tu pole pole akianza kufanya mazoezi kuliko kukaa tu amezubaa kuwa idle, unaona anaanza kuona yenyewe naweza badilika.
Kweli.
Yeah.
Umenikumbusha kitu wakati fulani nikiwa nasoma, kuna hizi zilikuwa zinaitwa campus night.
Yep. Yes, yes, yes.
Sasa pia zilikuwa zinakatwa katika ile karo tunayolipia. Sasa mimi sikuwahi kwenda hata moja.
Yes.
So wanafunzi wenzangu wakienda, walipokuwa wakija wanahadithiana jinsi mambo yalivyokuwa.
Yes.
Lakini kuna wengine niliweza kuathiri kwa njia moja kama nyingine, walikuwa wanaulizana kama Mwamkondo haendi na afanywi kitu, hata pia sisi hatuendi. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba endapo yuko kijana akabadilika, mwenzake akiona alibadilika na alikuwa njia ile ile, ataweza kuvutiwa moja kwa moja.
Yes.
Labda kwa hizi dakika ambazo zimesalia, je, una ujumbe gani kwa wale wanaotutazama, kwa jamii, kwa viongozi, hususan kusaidia vijana, wanawake kwa wanaume ambao wamepoteza maisha ama wamepoteza matumaini ya kuishi, wameingia katika masuala ya uhalifu, wameingia katika masuala ya mihadarati?
Kabisa. Yep. Yep.
Kuna ujumbe gani asubuhi ya leo?
Ujumbe wangu kwao ni wakiweza, nikiongelelea pia haswa hiyo siku ya tarehe 12 mwezi wa 8, wakiweza kuja kuona kile ambacho kitafanyika, waweze kushuhudia kwa asante, asante.
Mimi binafsi nitakuja.
Waweze kushuhudia wenyewe kwa macho yao kile kinachofanyika, kwa sababu kutakuwa na sehemu ya exhibition ya maonyesho ambao wengi wao wataweka matalanta zao, wale wa kama pencil painting, wale wasusi.
Ndio, maonyesho. Ndio. Ehe. Ndio.
Kutakuwa na vitu mingi na ni watu wa kutoka kule, si ati watu wanabiashara wakubwa, ni watu kule kule ambao utaona kweli hawa watu wana talanta, na wale wanahitaji kupewa boost. Kwa mfano wale wanashona nguo, wakiweza pata mashine, mtu anaweza wa support na mashine. Wale wanapiga picha, mtu mwingine akiweza mchukua, wale wanafanya art and craft. Kuna mengi ambayo, so tunaomba tuwaita wafadhili ama waweze kuja, yes, waweze kuja wajione na waweze kuifadhili na kuwadhamini wale vijana, ndio wawe kielelezo kwa wengine.
Uko sawa kabisa. Wafadhili, wadhamini.
Ndio tusiwe na ile inaitwa stereotype kwa kimombo, kudhania watu wanaotoka kwa zile makao wote ni wabaya.
Naam.
Yeah. So tunaomba Hivyo ndio tunaomba wafadhili waweze kujitokeza na haswa pia wahudhurie tamasha hilo ndio waweze kujionea. Unajua kuna ile ya kusikia na kuna ile ya kujionea.
Kweli.
Yes, so hilo ndio ombi langu kwao. Yeah.
Mimi niseme shukran sana Bwana Richard kwa kuweza kuja ndani ya studio, na jukumu ambalo mnalifanya ni jukumu kubwa, si kila mmoja analiweza, lakini nina wingi wa matumaini kwamba mtaweza kutoa mfano katika taifa zima la Kenya, na miaka ijayo angalau vile visa vya uhalifu miongoni mwa vijana vitapungua.
Asante, asante. Amina.
Asante sana na tunawatakia kila laheri.
Asante sana kwa mwaliko.
Na mtazamaji wa Swahili siku zote wanasema kwamba mui daima dawamu huwa mwema. Mtazamaji, ni saa 1:30 juu ya alama ndipo tunapotamatisha awamu ya pili ya mpango mzima wa Kudzacha, ikiwa ni makala ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2023. Ni siku ambayo wengi wataikumbuka mnamo mwaka 1990 katika uwanja wa Kamukunji, ambapo kulikuwa na vuguvugu la kuweza kuhakikisha kwamba wanamsukuma aliyekuwa rais wa pili wa taifa hili la Kenya mwenda zake Rais Daniel Toroitich Arap Moi kuweza kupisha mfumo wa vyama vingi. Ni wakati huo mtazamaji, ambapo wengi watasoma kile kilichojiri wakati ule, kina Charles Rubia, kina Kenneth Matiba, kina Martin Shikuku, ambapo kuna wengine baadaye walishikwa na kuwekwa korokoroni. Ni siku ya Sabasaba ambayo pia katika taifa jirani la Tanzania huadhimishwa kwa misingi tofauti. Haya yote mtazamaji unayapata ndani ya Kudzacha, ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya lugha adhimu ya Kiswahili. Nasi kama shirika la utangazaji nchini KBC katu hatujaachwa nyuma, zawadi kocho kocho kwa ajili ya wewe. Je, mtazamaji una kimudu Kiswahili? Zuru kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kuna maswali mbalimbali yatakuwa yanaulizwa na mshindi atakuwa anaondoka na kitita. Usicheze mbali, takaporudi tutasonga mbele. Kama nilivyokuambia leo, Babu wa Kasiaka yuko ndani, atatuambia alikuwa amejificha shimo gani. Zidi kutazama.